Wote tunatoka kwenye familia. We all come from families with different morals. Ehe, kwa Afrika sisi tuna makabila, kuna Wachaga, kuna Wahaya, kuna Wasukuma. Unakuta kwamba katika society wengi, kila mmoja ana jinsi anavyolea watoto, lakini kuna vitu ambavyo ukivichukua kutoka kwenye hizo societies, kutoka kwenye hizo clans, unakuta kuna vitu ambavyo ni common, vitu common vinatokea kwamba okay, kabila hili wanafundisha mapishi, hata kama wanasonga ugali, lakini sikupika jamani, hata kama wanapika samaki lakini ni mapishi. Kwa hiyo utakuta in most cases kupika ni kupika, haya, kuwa na adabu ni kuwa na adabu. Unasikia mtu anakwambia binti, binti, watu wakiwa wanaongea usiongee kwa sauti kubwa, si ndio? Hiyo kwa sasa hivi unaweza kusema huyu kwa nini nisiongee bwana, sasa hivi dunia tuna uhuru. Hapana, unachofundishwa pale ni namna ya kuja kuwa mama bora baadaye, kwa sababu skili yoyote unayoiweka kwa mtoto wa kike au unayoweka kwako we mama, najua itakuja kutokeza kwa watoto wa kiume pia. Skili yoyote nitakao kufundisha hapa kama mama itakuja kutokea kwa mtoto wa kiume. Sasa hivi tunapiga kelele sana, wazazi wanalia sana kwamba watoto wa kiume wengi wamepoteza mwelekeo, wengi sana. Na mimi sikujua, mimi nilikuwa nakazana na mabinti mabinti. Mtu mmoja siku akaniambia, bwana, hebu anza kufundisha na watoto wa kiume pia, kwa sababu huko wanakoenda shuleni wanaharibika. Lakini okay, mimi kama mwalimu naweza kufundisha, mwalimu shule anafundisha, lakini mimi naona hata kwenye family level lazima kitu fulani kifanyike. Mtoto ambaye haelekezwi, kwa mfano mtoto wa kiume ambaye hafundishwi namna ya kuwa baba wa kesho, hapewi namna ya kuwa masculine, analegezwa legezwa tu, anadekezwa dekezwa, huyo mtoto obviously ni wale wanaokimbia familia huko baadaye, wanakimbia majukumu kwa sababu anakuwa hawezi kubeba majukumu, anaogopa kuwajibika. Hiyo ni kazi ya mama. Hiyo ni kazi ya mama. Unakuta kwamba mtoto wa kiume yani anakuwa anatafuta maisha rahisi. Lakini mimi ninachojua mwanaume ni kichwa cha nyumba. Ukimpa mtoto maisha rahisi, kila kitu anasema unampa, kila mtu amuonyeshi njia ya kwako kutafuta na yeye mwenyewe. At the end of the day ndo utasikia wamama wanalalamika sasa hivi, oh, baba halipi karo, hafanyi nini. Sio topic yangu kubwa namna hiyo, lakini nataka uone namna gani upbringing, ukimlea mama, ukimweka mama, ukimpart ile knowledge, anaweza kutengeneza generation ambayo inajitambua.